Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ambapo vijana mmechangamkia mdahalo huu kweli kweli. Naona kwenye mtandao hapa kwa kweli mnarusha maswali ambayo ni kocho kocho kweli kweli kwa Daktari Profesa Helen Mberia. Malin Akwir kutoka Syokimau Machakos, asante sana. Unasema unafuatilia kipindi vizuri na unasema vijana wanafaidika sana na mazungumzo ya leo. Fiona, wanafunzi wa darasa au miaka mingapi ndio wanastahili kuja? Tulisema kwamba ni wanafunzi waliokamilisha elimu ya sekondari, sasa wanajiandaa kwenda katika vyuo vya anuai, vyuo vikuu na kadhalika baada ya elimu ya sekondari. I am Dominic Supeo Keshe, nauliza profesa, which subject will I take if I want to be a doctor and how? Ah, surely. Wewe unapenda ni maswali ambayo wacha uzembe bana. You know those questions, come on man. Hapana, hapana, hapana. Hiyo sitaruhusu jibu hilo, hapana. Hapana, that's laziness. We don't want to encourage this laziness about no, we cannot. This one we cannot. I am Dominic tena. Hapana, hapana. Dominic, hiyo swali lako nimekataa. Laziness, no. Hatutaki. Also, truly, this is a very good initiative. Hajataja jina lake. Hi, I did bachelor's in statistics and I want to be a teacher. Way forward ni Samson Hinga from Pesi Shamata. Pesi Shamata iko sehemu gani? Hii Kenya ni kubwa.
Sana bwana.
Tunashangaa ni very nice. Thank you for watching. Hey, I'm Eric Mwendwa from Mombasa. How can I join? And the fees? I think, well, let me start with that.
All right.
Hey.
Okay, Mwalimu Frank, kwanza nataka kusema kwamba Kuza si ya wale wanaenda chuo kikuu peke yake.
No. No.
Tuko na program mingi mpaka za watoto chini ya miaka 12, kwa sababu tuko na wataalamu, tuko na walimu wamehitimu kama mwalimu mpaka wa ECD.
Yes. Oh, kumbe iko. Ndio. Oh, sorry, nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo.
So tuko na program ya kila mtu, kutoka watoto wadogo kwenda watoto wa high school, kwenda watoto wenye wamemaliza vyuo vya upili mpaka vyuo vikuu, mpaka wale wanatafuta kazi.
Shule za sekondari ya. Naam.
Yes, mpaka nimekwambia mpaka wazazi pia tuko na program zao.
Sasa mko wapi na mnapatikana vipi?
So sisi tuko Thika Road, kwa pale barabara ya Thika Road, karibu ukitoka town, ukifika Roysambu kama unateremka unaelekea Githurai, tuko hapo. Kuna mahali kulikuwa na shule inaitwa Castamil. So sasa hii ni Castamil Business Center. So ofisi zetu ziko pale, hapo ndio tunafanya mambo ya training sana sana, lakini pia tunaenda pahali wanatuita kama kwa kikundi.
Sasa hawa vijana wanakuja pale ni day scholars ama ni nini? Hapo ndio haijaeleweka.
So pale yes,
Maana kuna mtu ako Mombasa na akuhitaji.
pale ni day scholars, eh? Day scholars. Tuseme kama wako Mombasa na wako kikundi, tunaweza jipanga na tuende huko. Sisi tuko free, tuko huko.
Ah.
Pia unaweza tupata kwa mtandao, website kuza.co.ke, na Kuza ni khuza.co.ke. Unaweza tupata kwa Facebook pia, Kuza Programs Life Skills. Unaweza tupata kwa Instagram _Kuza Life Skills, na pia unaweza tupigia simu kwa nambari 0788 177 242. So tunaweza tupata pale, tunaweza zungumza zaidi, tunaweza elewa uko wapi, mko kikundi, tunakuja pale. Kama huwezi kuja Nairobi, pale tuko kwa ofisi, tunaweza na mko kikundi tutakuja. Sasa tuna shida.
Sean, sasa nikija kwako wewe ndio inaonekana umefaidi sana huu mpangilio.
Naam. Kabisa.
Tuelezee kwamba sasa wewe umefikia wapi na sasa uko tayari kujiunga na chuo kipi na kufanya nini?
Kwa sasa nimemaliza hiyo course ya Kuza na sasa niko tayari kuingia college. Niko tayari kabisa juu yale yote nimefunzwa yamenifaidi, nimefaidika zaidi, na haya yote tunaambiwa ni ile inasaidia mtu, inamwezesha ama inampea matumaini kuwa yote inawezekana.
Yes. Kwa mfano Sean, hebu nikuulize kwamba ni kipi ambacho umekifaidi sana kuhusiana na life skills ambacho huenda ikawa kama usingeenda kwa Profesa Mberia kingekupita?
Naam. Kitu ya kwanza ni stress management.
Ndio.
Stress management. Ingine ni time management juu wengi vijana wengi hiyo ndio shida kuu.
Kwa nini?
Huwezi jui
Kujipanga.
kujipanga kabisa.
Ehe.
Yaani unaitwa tu mahali lazima uende. Yaani hauna nini yako, mpangilio wako wa siku.
Ah. Mm.
So tumefunzwa mambo mengi sana na yale yote, yani Kuza, naomba nyinyi vijana mwalimuko kujeni, kama umechanganyikiwa, yani unasikia tu Haujui juu mali uko saa hii, kuja saa hii, like Kuza ndio mahali pa kuja, yani utafunzwa mengi.
Mm. Mm. Naona hapa Mali Nakwir ametuma ujumbe katika Twitter sema kwamba until the day a scientist will relate darkness and increased COVID transmission, everything else is a blur. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapo sijakuelewa. Hapo hapana, sio Malin. Malin wapi ile yako ile?
Mwalimu Frank, kuna mtu alikuwa ameuliza mambo ya fees.
Ehe.
Ehe. Ukiendelea naweza jibu hiyo swali kwa sababu tuko na program tofauti. Na ile program tuko nayo sasa yenye inaendelea, tunafanya kila wiki. Kama kesho tunaanzisha kikundi tofauti. Itakuwa kutoka kesho mpaka Ijumaa. Na wiki moja ni 3500 pekee. Hatuchaji mingi, kuna kitu kingine unalipa ni 3500 kwa wiki mzima. So hiyo ni program ya wale wenye wanajitayarisha kwenda vyuo vikuu ama vyuo vya colleges ya ufundi, lakini tuna program tofauti. Kama mko kikundi pia tunazungumza, tunajua, kwa sababu sisi kama Kuza si mambo na pesa pekee. Tunataka wewe kwanza umekuwa, umebadilika, kuna mwongozo bora. So tuangalie tu ni pesa ngapi utalipa ukikuja Kuza. Tunaangalia sana sana kama utapata ile ujuzi ama unapata ile skills yenye unataka kutoka kwa Kuza. Mambo ya pesa tutazungumza na tutakubaliana.
Naona hapa Christian Maingi anasema kwamba mazungumzo ya msaada kweli.
Hatukosani.
Nina maswali mawili. Nauliza ofisi za Kuza zinapatikana wapi? Ushaambiwa.
Tumeshasema.
La pili, hii programu ya Kuza ishaanza ama kuna wakati wa kujiunga? You can just answer that very fast.
Ndio tumesema unaweza jiunga wakati wowote, kila Jumatatu inaanza program mpya. Kila Jumatatu tuko na program. So ukikuja Kuza ujoin kila Jumatatu. Program inaanza kila Jumatatu.
Na ni 3 hours, Frank,
3 hours.
Yes, per day.
per day. From 9 to noon.
Tutaki uchoke, yes.
Yes.
Hatutaki uchoke, tunaanza saa 3 mpaka saa 6. Alafu kutoka saa 6 tuna mambo mengine tunafanya pamoja ya kujiinua.
Jumbe bado ziko hapa, wacha nizisome angalau ndipo tuende. Anaitwa Winnie Kenyani anasema ninawatazama vizuri nikiwa huku Ngong Matasia. Asante sana Winnie, basi mlete mtoto wako angalau yeye pia faidi. Kwa nini hamtambui watoto waliomaliza darasa la 8?
Yes.
Nafikiri ulishafafanua.
Tumesema tuko nayo pia.
Nao.
Mko nao pia.
Tuko nayo pia.
No.
Kwa hivyo inaonekana wazazi wana kamzigo fulani pale nyumbani kwamba wanataka angalau watoto hawa waende wasikie maneno, manake kuna vituko huwa vinafanyika fanyika by the way.
Mzito sana. Yes.
Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri.
Kabisa kabisa. Asante.
Asante.
Ni Josephat from Laare, naomba Profesa Mberia atupe namba ya simu. Ushapewa.
Nimepatiana namba ya ofisi.
Ukimpa namba yako sana utasumbuliwa usiku kucha.
Naweza rudia pia namba mwenye hajapata, naweza rudia namba.
Rudia.
Rudia rudia.
Nimesema namba ni 0788 177 242. Hiyo ndio namba yetu ya ofisi ya Kuza.
Asante.
Ibrahim Guyo anasema kwamba Kuza ina mpango gani kupigana na matumizi zaidi ya dawa za kulevya katika universities? Kwa hivyo nafikiri Profesa, hilo ni lako. Vijana wakija kwako unaambia kwamba ukienda university kijana, wacha kuvuta bangi.
Yeah.
Kabisa.
Achana.
Yes.
Ndio.
You see, wacha niseme Frank, hiyo ni ukweli.
Naam.
Tunapata kwamba in the university kuna watoto wameingia kwa hiyo mambo ya kuvuta bangi, na sio hiyo peke yake, hata what we call betting.
Betting.
Unapata mtoto amekuwa addicted, hataki kuenda class, na kwa hivyo tunasema hivi, tungetaka sana kuwa na conversation na watoto kama hao. Saa ingine society ina reprimand them na ina condemn watoto wanapojiingiza kwa shinda kama hizo. Lakini tunapo waangalia vizuri watoto kama hao, ukikaa chini na wao na kuongea na wao na kuwaonyesha kwamba there is hope, you find that watoto katika chuo kikuu na hata colleges wakipata changamoto yoyote, there is a tendency to give up. There is a tendency to quit. They don't have that skill of persistence and consistency.
Yes. Yeah.
Therefore, tunasema hivi Frank, wanafunzi kama hao wako na hiyo shinda, Wakuje Kuza, watupigie simu ama waongee na watu wengine wenye wanaweza wasaidia, wasaidike. But we need a conversation. It is the high time we get to converse and have a narrative with those students that are involved in such things, other than condemning them as people who are useless, people who do not understand themselves.
Yes.
Ni vizuri tuwe na conversation.
Anaitwa hapa Mali Nakwir. Sasa nimepata hii tweet yako vizuri. Thank you, madam Mali Nakwir. Anasema kwamba this is a must watch. Kuza Life Skills is an essential program for Form 4 leavers. Can someone who has already joined campus still enroll for the program?
Yes.
Oh yes.
Wow.
We have a program for them as well.
Yes. Yes.
Yes.
Actually, we need those who have enrolled
Yes.
Yes.
so that they can also be mentors.
Yes.
Yes.
Those who are already in the university, so that they can be mentors to these first years or people or students who are going to do certificate courses, diploma courses.
Yes.
So kama kuna wale wako university already, they can mentor the first years, provided, Frank, tumewavet, eh? Kwa sababu tunaweza invite wengine na wakikuja katika Kuza waanze sasa kuwapeleka kona mbaya, kuwa initiate to such risky behavior and all that.
Ehe. Eh. Oh.
Lakini ningetaka kuongea kitu moja tu, na hii ni kitu ya kushauri wazazi.
Ndio.
Francis aliongea mambo ya kwamba tuko na career guidance for parents na college readiness for parents.
Yes. Naam.
Kwa nini tunataka kuwa na kitu kama hicho? Ni kwa sababu wazazi wanafikiria watoto wao wanapoingia university wamekomaa, wana relax.
Naam. Aha.
Kazi yao ni wakiitishwa pesa, ta, M-Pesa, M-Pesa. Hawataki kufuatilia nini inafanyika huko.
Ndio. Very good point.
Wengine hata hawajui watoto wao kama wanasoma ama hawasomi, na hata Francis amesema wazazi wengi hawajui career watoto wao wanapursue, wako tu. Now, nataka kukuuliza hivi, Frank, umewahi kuwa na mradi wa tuseme hata mjengo wa unajengea kuku ka nyumba ya kuku?
Inauma. Ndio.
Umewahi fanya hivyo?
Eh.
Unafuatilia ndio usiibiwe hata kibanda ya kuuza sukuma, si ndio?
Nafuatilia hata kibanda cha Yes.
Unafuatilia vizuri sana.
Ndio.
Simiti iko, wafanyikazi wamefanya kazi ama hawajafanya kazi, hiyo ni nzuri ama ni mbaya.
Eh.
Sasa wazazi na washauri hivi, tufuatilie watoto wetu kama a project.
Ni mradi kabisa.
Ni mradi kabisa kabisa, mradi wa maana sana. Uingie huko utake kujua ni nini mtoto anafanya. Unajua wengine wanakuja kama mtoto ameingia kwa mashinda tu, pengine amengoja, mtoto anamwambia, unajua mimi mam, university hakuna reports. University sisi hata tukifanya exam hatupewi result slip, tunafanya tu we mam, university sio secondary, kuna tofauti. Mzazi anakaa pale ana relax. Aha, inakuja sasa mwaka moja, mbili, tatu, tano, mtoto haja graduate. Sasa tunasema hivi, ninashauri wazazi wajiunge na program kama hizi, ndio itawaelezea nini inafanyika university, activities, structures na expectations na mahitaji ya university, ndiposa wasichukuliwe wasiwe misinformed and misled na watoto wao.
Ndio. Kabla tujamalizia kipindi, ningependa nikuambie kwamba kuna mpangilio hapa Standard Group ambao tunaweza tukasaidiana vizuri.
Yes. Yes.
Huu ujumbe ambao uko nao nafikiri ni ujumbe ambao vijana wangependa kusoma kila saa.
Yes.
Na sasa ndiposa tuko na mpango unaitwa NIE.
Okay.
Kwa hivyo katika NIE, Newspaper in Education, unaweza ukaamua kwamba sasa uandike hizi taarifa ama huu mwongozo wako ambao unausema, wanaweza pia wanaupokea kila Jumanne katika gazeti letu The Standard.
Wow.
Sijui kama umewahi kusikia kitu kama hicho?
Ah, nimesoma on Tuesdays.
Yes.
Yes, sasa si kusoma peke yake. Nimekumbuka jambo. Kuna mmoja wa Standard mwenyewe ametuelezea kuhusu hiyo newspaper in education. Na sisi kama Kuza tumeamua kwamba Lazima tuingie kwa hii partnership ndio tuweze kuongelesha Wakenya wote, kwa sababu kusema ukweli kuna gap, a very glaring gap yenye tunahitajika to fill na knowledge like this one.
Ndio.
So sisi kama Kuza tunaonelea kwamba tutakuwa partners in the newspaper in education.
Yes.
Karibuni sana, tunashukuru sana ikiwa tutasaidia vijana kupitia kwa hali kama hiyo.
Yes.
Kabisa.
Hello, I am Sam from Lodwar. I did diploma, zinaingia zote mingi mpaka ikateremka. I did diploma in community development and social work from Mount Kenya University, but would wish to pursue journalism. Kindly advise. Nafikiri atakuja kule Kuza alafu mtamadvise vizuri, mtamshauri. Peter kutoka Nakuru, anasema anafuatilia akiwa Nakuru.
Aha, karibu sana.
Peter Dominic Chacha, naomba kujua kama mnaweza kusaidia na scholarship. Hizo na sidhani kama itapatikana sasa hivi, manake hapa ni tunawaandaa vijana ambao wanaenda kujiunga na vyuo vikuu. Naitwa Ian kutoka Machakos. Je, Kuza wana masomo ya mtandao kwa wale wanahitaji kujisajili wakiwa mbali, au tunaweza kuwaalika wakatuletea haya mafunzo kwetu? Very good. Kwa hivyo zingatia hilo.
Yes.
Kwa nini hamtwa hii tushasoma hiyo, acha turudi huko juu. Wale wamemaliza chuo kikuu, do you mentor them?
Oh, yes.
Yes.
Yes, ndio.
Yes, yes.
I think so.
Yes.
Yes.
Sema mwenyewe wasikie.
Yes.
Aha. Actually, kwa wenye wamemaliza chuo kikuu tuko na program mbili. Tunaziita life skills for job seekers. Mtu kama huyo anahitaji those skills za kujipresent, ya branding themselves, personal branding, na hata how the interview skills ndio waweze kupata kazi, na hata kuandika CV wamefunzwa
Yes. Yes, yes. Yes. Oh, yes.
Professional.
in the university ama in the whatever at college level, but they need now to implement those skills.
Yeah. Yes. You're very right.
Yes.
Hapo nimekubaliana kabisa. Haya.
Mwalimu Frank, maybe niongeze kitu kenye profesa amesema.
Naam.
Pale Kuza si tu, tukianza program na wewe tuseme venye Sean amepitia pale, atuachane na yeye hapo. Akishaenda chuo kikuu bado anakuwa familia yetu. Tunaendelea kujua kwa chuo kikuu anaendelea vipi. So tuko na hiyo mwongozo, tunakuwa kama familia, tunaendelea pamoja. So asikuja akasema kwa sababu anakuja program ya wiki moja mambo yanakuza imeisha. Tuko pamoja, tutataka kujua familia, huyu kijana amebadilika. Sababu nataka uhusiano wa kama Sean na familia iko pamoja.
Lakini profesa, ningeomba sana utilie maanani swala hili la online classes.
Yes.
Kuna maswali hapa mengi wanasema kwamba we really want to come for those classes even online.
Yeah.
Somebody wants even to join from DRC.
Okay.
Yes.
Mtu anataka tu ajue kama online classes inafanyika vipi, akulipe, alipe vipi, alafu aanze lini.
Yes.
So hiyo mpange hiyo maneno kabisa.
Kabisa.
Sure.
Nani huyu? Please send me the telephone number of Kuza Institution of Learning. I am watching on TV. Si tulishatuma. Haya, tuma tena.
Namba ya simu tumesema ni 0788 177 242. Hiyo ndio namba yetu ya simu.
Tena.
0788 177 242.
Asante.
Hiyo ndio namba yetu ya simu.
Hapo kama aliye nasikia amesikia sasa.
Kabisa.
Hello, I'm Sam from Lodwar. Sam, tulishasoma yako. Let me refresh and see if there's a new message coming in now. Huku katika Twitter naona anaitwa Dear Upcoming Artist. Anasema Frank Otieno, kama mwanafunzi wa chuo kikuu aliye msanii wa nyimbo, je, mtasaidika vipi huko Kuza?
Akuje, atajua vile atasaidika.
Na kuja.
Akuje Kuza, akuje.
Unajua vile kutaenda. Yes. Christian Maingi, mazungumzo ya msaada kweli. Huyu tulishaisoma wakati ule. Aha. Kipindi kizuri sana. Huyu anasema, huyu anaitwa Seneta, huyu ni Kevin Kemei. Jumbe ziko nyingi tu. Jumbe ziko nyingi tu, profesa.
Okay.
Does Kuza follow up with the students who leave their programs?
Yes.
Yes. How do they gauge their efficiency? That is Mali Nakwiri tena.
Yes. Tumesema ukikuja Kuza unakuwa wetu.
Mnafuatilia. Asante. I endorse the initiative kabisa for our youth.
Congrats Professor and team. Mimi ni Eston Kwach akiwa Nairobi.
Asante.
Asante.
Good, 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 good. Aha. Haya, muda umetupa kisogo, lakini sasa ningependa kukupa tu sekunde 5. Yes. Una ujumbe gani kwa parting shot kwa mtoto yule ambaye anakutazama sasa hivi, yule kijana? 5 seconds.
Ningetaka kusema kwa watoto wote wa hii nchi yetu kwamba kuna watu nje wanawafikiria. Tungetaka sana mjiunge na programs kama hizi, si lazima iwe ya Kuza, ndiposa muweze kusaidika. Watoto wetu wanapata changamoto na wanajifikiria tu mambo ya kujiua.
Muda umenipa kisogo Profesa, ningependa nikupe muda mwingi sana, lakini sasa hata hao wenzangu sitawapa muda manake nimeambiwa kwamba sasa lazima tufunge.
Yes. Ah, okay.
Lakini hapa kwa haraka haraka, do you have a follow up for those blah blah blah? Joshua Mateta kutoka Baringo, asante sana. Hello, I scored a C plain. Can I be qualified to do education for secondary school? I'm Winsley. Ah, wewe acha bana. Education haiwezi enda na C plain bana. Hapo unadharau taaluma ya nini ya walimu bana. Walimu bwana ni watu pia wamefaulu mtihani vizuri tu.
Exactly.
Haya basi mtazamaji, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumezungumza hii leo na nawashukuru wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo. Upande wa maandishi ya graphics amekuwepo Kevin Cheruiyot na upande wa sauti amekuwepo ndugu Nixon Atandi. Msanifu wa picha za moja kwa moja ama vision mixer amekuwepo Collins Kiplimo. Wanakamera wote wakiwa ndani hapa wanaitwa Masi Mwema, Edgar Mburu na James Muiru. Peperushaji wa matangazo ama transmission tumekuwa naye Dan Chalo, Dan Gige na Emmanuel Muli. Mhariri wa picha akiwa ni Elizabeth Kova, mtayarishi wa kipindi ni Ruth Muiruri, mwelekezi ni Steve Okedi. Upande wa autocue nimekuwa naye Kefa Bosire. Makeup ni dada Esther Wambui. Ochieng Rapuro ndiye mhariri mkuu wa chumba cha habari cha The Standard Group PLC. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, nahodha wa kipindi. Hadi juma lijalo, kwa heri.